Jesus Christ. Now, those who are outside, you are welcome inside so that we can start together and lift up the thanks prayer. So wale ambao wako nje mnakaribishwa ili tuinue maombi ya shukrani pamoja, na itakuwa baraka sana. Cha kwanza ninawakaribisha nyote katika jina la Yesu, na nina matumaini ya kwamba mko salama. Na jinsi tunaanza ibada ya jioni ya leo, nina imani ya kwamba Mungu iko hapa, maana Biblia inasema wawili ama watatu wakikusanyika kwa jina la Bwana na iko katikati yetu. As we are gathering here, and nataka ni kila mtu ajisikie huru, kila mtu ajisikie huru katika nyumba ya Bwana, jisikie ya kwamba uko pamoja nasi. Kama ni kuomba, omba pamoja nasi.
Låt oss be, om vi ber, vi ska be tillsammans.
Kama ni kuimba, imba pamoja nasi, kwa sababu tujisikie huru katika presence ya Bwana.
Om det är sjunga, sjung tillsammans. Och känn dig fri i Guds hus.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Acha niwaombe kwa heshima kubwa tusimame ili tushukuru Mungu.
Så jag kan be er att resa upp och vi kan be tacka Gud.
Tushukuru Mungu kwa uwepo wake.
Tacka Gud för hans närvaro.
Tushukuru Mungu kwa maana iko pamoja nasi.
Och tacka Gud för att han är med oss.
Tushukuru Mungu kwa ulinzi wake.
Och tacka Gud för hans bevarande.
Tushukuru Mungu kwa sababu amekulinda na amenilinda.
Han har bevarat dig och bevarat mig.
Tushukuru Mungu kwa sababu upendo wake haujawahi koma.
Tacka Gud för hans kärlek som inte tar slut.
Acha Prophet Joshua karibie
Och profet Joshua kan närma sig för att öppna gudstjänsten med bön.
kukupatia maombi ya shukrani. Karibu.
Välkommen.
Thank you, Jesus. We bless your name for this evening. We worship you, King of Glory. We thank you that you're going to use your children, and we are here for your glory. You bless each and every person coming here. You bless all the activities here. Thank you, Lord, that you're going to use us. You're going to use our mouths for you. You're going to use our minds for you. We speak your light in this room. We speak your Shekinah glory in this room. In the name of Jesus Christ. And let everything that has breath praise the Lord. That's why we're going to praise you today and worship you. In Jesus' name, amen.
Amen. Nataka kila mtu ainue sauti yake ashukuru Mungu kwa mambo makubwa.
Alla kan be och tacka Gud.
Acha kila mtu ainue sauti yake ashukuru Mungu kwa dakika fulani.
Alla kan be och tacka Gud för det här tiden.
Ambia Mungu neno moja katika maisha yako.
Säg till Gud ett ord i ditt liv.
Ambia Mungu neno moja ya shukurani kati yote ambayo amefanya.
Säg till Gud ett ord i ditt liv.
Karibu kwa maombi. Bwana mwenye nguvu, katika jina la Yesu uliyeshinda kifo na mauti msalabani, ukatusababisha tuwe leo Jehova tukuamini, na ndio kwa maana tunakusogelea mbele zako.
Välkommen i bön. Amen. Amen.
Kwa uwezo ya damu yako Yesu Kristo tunasema asante Baba yetu na Mungu wetu. Tunasema asante kwa ulinzi wako, tunasema asante kwa ukingo.
Amen.
Tunasema asante kwa maana watupenda zaidi, upendo ambao hatujawahi ona Jehova.
Amen.
Asante Bwana kwa sababu ukiwa upande wetu hakuna atakayekuwa juu yetu.
Amen.
Tunasema Bwana asante kwa kila mmoja ambao umeleta jioni ya leo. Tunasema asante kwa kila mtu ambaye jioni ya leo amefika hapa. Bwana, sitamani kuona mtu akiingia hapa na magumu na yarudie na arudie nayo. Jehova, wote ambao walikukujia Bwana waliona mabadiliko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Acha Bwana ubadilishe kila hali katika maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Atakayeingia hapa na ajue Bwana, acha Bwana kupitia hii seremoni ya leo, kupitia ibada ya leo Bwana atoke hapa na anafahamu wewe ni nani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Klappa till Jesus.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Furaha iko.
Finns det glädje?
Furaha iko. Acha tunakaribisha worship team
Vi välkomnar worship team.
wakaribia hapo mbele na kutupatia nyimbo,
Välkommen fram. Led oss i sång.
na wanakaribishwa.
Ja, välkommen.
Praise the Lord. Praise the Lord. It's like we're not in this place. Hallelujah. Why are we so silent? We are going to worship the Lord. Just open up your heart, open up your soul, and allow the Lord to do his work in you.
Nikuweke hako, nikuweke hako, nikuweke hako.
Father, Lord, Stora din trofasthet, Jesus. We bless your name, Lord. Just open up your heart wherever you are. Open up your soul. Allow the Lord to minister to your heart this evening. Allow him to receive what is in your heart.
You always stand for us, Lord.
For all eternity.
You are the rock of ages, the King of glory, beginning of the end.
Receive all the glory.
I am that I am.
I
Rabahaso.
Just lift up your voice.
Kabayosai. Rikadova Sababai. Regadova Sihaski Babagadekas. Yebadose Hikahadivasa. You are my future.
Can you just lift up your voice and thank the Lord? Lift up your voice wherever you are and bless the name of the living God.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Asante. Mwokozi na mkombozi wetu. Matondo, matondo, matondo. Matondo mingi Papa.
Asante,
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 asante.
Yesu,
Yesu,
wewe ni
wewe ni mwema. Asante, Sifa ni zako Yesu, Bwana wa majeshi, wewe ni mwema, msaada na kimbilio. Asante. Milele na milele. Forever and ever.
Can you clap your hands and bless the Lord?
Piga makofi yako na uabudu Bwana.
Clap your hands and bless the name of the Lord.
Abudu jina la Bwana.
Clap your hands and bless the name of the Lord.
Piga makofi yako na ucelebrate.
For he deserves all the glory and all the honor.
Akayabado.
Hallelujah.
We bless your name, O God.
Haleluya! Ongeza makofi kwa Yesu, ongeza makofi kwa Yesu. Kama kuna kile kenye Mungu amekutendea, piga tena makofi kwa Yesu, kwa sababu anastahili siku zote.
Klappa till Jesus.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa heshima zenu mnaweza kukakaa.
Ni kan sätta er.
Nyinyi ni wabarikiwa kwetu.
Ni är välsignade.
Kiukweli tunafurahi kuwa pamoja nanyi jioni ya leo.
Och vi är glada att vara med er idag.
Tumeona watumishi wa Mungu.
Och vi har sett Guds tjänare.
Kiukweli kwa heshima zenu mnakaribishwa sana na Mungu wenu atubariki sote.
Och på era nära. Ni är mycket välkomna. Och må våra Gud välsigna oss alla.
Tunawapenda sana.
Vi älskar er alla.
Tunaona watoto wa Mungu kabisa, mnaangara, mnapendeza.
Och vi ser Guds barn. Och ni skiner. Ni är vackra.
Salimia tu jirani yako, mwambie karibia katika nyumba ya Bwana.
Hälsa din granne och säg välkommen i Guds hus.
Ambia jirani yako karibia katika nyumba ya Bwana.
Hälsa din granne välkommen.
Jisikie huru katika nyumba ya Bwana.
Känn dig välkommen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie tu karibu katika nyumba ya Bwana.
Säg välkommen i Guds hus.
Biblia inasema hivi, sisi wote ni wana katika nyumba ya Bwana.
Bibeln säger, vi är alla Guds barn i Guds hus.
Haleluya. Na ndio kwa maana ujisikie huru.
Amen. Så känn dig välkommen.
Wakati tuko katika nyumba ya Bwana, si wakati wa kukuwa kama tuko katika kilio jamani.
När vi är i Guds hus, det är inte begravning.
Haleluya.
Amen.
Hatuko katika kilio.
Det är ingen begravning.
Hapana.
Nej.
Ni wakati wa furaha, kuonesha kicheko.
Det är glädje. Skratta.
Kuonesha kicheko.
Visa leende.
Haleluya. Kama kulikuwa vitu vingi vilikuwa vinakusumbua kule nyuma, ni bora uambie, uviambie hivi: nimeingia katika nyumba ya Bwana.
Om det är saker som plågar dig, säg det så här. Nu har jag kommit till hus, Herrens hus.
Ninatamani kila kitu kinanisumbua kiniachilie kwanza.
Och jag vill att allting som bekymrar kan lämna mig först.
Haleluya.
Amen.
Kiniachilie kwanza.
Den kan lämna mig.
Kama kucheza, acha kwanza nichezee Bwana.
Om jag ska dansa, jag ska dansa till Gud.
Kama kusifu, acha kwanza nimsifu Bwana.
Om det prisa, jag ska prisa Gud.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ära till Jesus.
Kwa kweli mnakaribishwa sana.
Och ni är välkomna.
Sijui nitaanzia wapi, lakini kwa sababu kuna waheshima
Jag vet inte hur jag ska börja. Men det finns respekterade Guds tjänare.
watumishi wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba wanastahili heshima mara pili.
Bibeln säger de behöver respekteras två gånger.
Haleluya.
Amen.
Wanastahili heshima maradufu. Haleluya.
Andra gången.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio kwa maana nitaalika Mheshimiwa Prophet Joshua
Amen. Så jag ska välkomna Profet Joshua att hjälpa oss välkomna varandra
kwa ajili ya kukaribishana na kwa neno ya karibu na kwa neno ya shukrani kwake.
och tacksägelseordet från honom.
Karibu mzee.
Välkommen.
Hallelujah.
Amen.
I am very glad to see you here,
Nafurahia kuwaona nyie hapa.
and it is a big blessing to have you.
Baraka kubwa kukuwa na nyie.
Hallelujah.
Amen.
You know, it is a pleasure when you invite someone and they truly come.
Ni furaha kama unaalika mtu naona nakuja.
So we have different churches here,
Na tuko na makanisa tofauti hapa wamekusanyika,
and we are blessed because they all came with their pastors.
na tumebarikiwa wamekuja na wapastor wao.
We have Pastor Gustav from Bjästa who will preach us today.
Tuko na Pastor Gustav toka Bjästa na atatuhubiri leo.
You are welcome. We love you.
Unakaribisha sana.
That's where I am fed also.
Ni pale ninakula chakula cha roho.
Hallelujah. We have Pastor Pascal Kashof from Onshesvik,
Amen. Tuna Pastor Pascal Kashov kutoka Evik,
from Bethel Church, who was escorted with more soldiers of God.
kutoka Bethel Shika,
You are welcome, Pastor.
na amekuja pamoja na wengine askari wa Mungu.
Hallelujah.
Nakaribia. Amen.
Amen.
We have a pastor from Free Pentecostal Church.
Tuna pastor toka Free Pentecost Church,
You are welcome with your church. We bless, we love you.
unakaribishwa na kanisa yako.
Amen.
We have Pastor from Rehoboth Church.
Tuna pastor kutoka Rehoboth Church,
You are welcome with your church. God bless you.
unakaribiwa na church ya Mungu akubariki.
Amen.
We love you all.
Mungu awabariki, tunawapenda nyo.
And this is Peace Be Worldwide Ministries.
Na hii ni Peace Be Worldwide Ministry.
Hallelujah.
Amen.
Everyone needs peace.
Na kila mtu anahitaji amani, nahitaji amani na mimi nahitaji amani.
You need peace, and I need peace. Hallelujah.
Amen.
We held our services every Saturday,
Tulikuwa tunakuwa na kukusanyika kila Saturday,
but we changed from to the program, so we shall start gathering every Sundays.
lakini programu tumeibadilisha, tutakuwa tunakusanyika kila Sunday.
And today, because it was special,
Na leo ilikuwa ni special,
we made it to start at 18.
tuliwaza tuifanye ikuwe tuanze this week,
And that's why it has begun at 18.
na ndio maana tulianza hii saa,
But from next Sunday and other Sundays,
lakini tangulia Sunday itakapokuja
we shall be starting at 15.
tutakuwa tunaanza 15.
And in case we change end program, a good artist again,
Na anajua kuimba
and is a good preacher.
na mhubiri tena.
You can just wave.
Unaweza tu unasaidia.
We love you so much.
Tunakupenda sana.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So I believe in the coming days you will listen to him.
Naamini masiku ambayo nakuja tutamsikiliza.
He's a good man of God.
Ni mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
And what I want us to do now
Yenye nataka tufanye leo
is to dedicate this service in the hand of God.
ni kuweka hii ibada ni mikono ya Mungu,
And to dedicate this new step which we have taken in the hand of God.
na tena kuweka hii programu mikono ya Mungu tumeanza.
So you will help me stand up.
So mtanisaidia tuinuke,
And all the pastors,
na wapastari wote
all the fivefold ministries,
kutoka mamisteri tano
you can come here
mnaweza mnakuja
to pray for this service,
kuombea hii ibada, kuombea hii ministry
to bless this ministry, to dedicate what we are going to do.
na kuiweka ambayo tutaifanya hii programu.
You know, when King Solomon built a temple,
Unajua Mfalme Solomon alikuwa anajenga hii hekalu ya Mungu.
and after he had done it,
Mwisho ya kuijenga akaiombea.
he dedicated. We did not build this, but we have rented here.
Hatukujenga hii, lakini ni kama tumepangisha hapa,
And because it is a new step,
na kwa sababu ni hatua mpya,
we shall need a new grace to take us through.
tunahitaji nguvu, neema mpya.
Name mpya. Hallelujah. So welcome, pastors.
Amen. So mnakaribishwa pastor,
And Pastor Kashofu will go forward in prayer.
na Pastor Kashovu atatuongoza kwa maombi,
All the ministers of God, you are welcome.
na kila watumishi wa Mungu mnakaribishwa.
Amen.
Amen.
Yo, asante Jehova,
Tack Jesus.
tu mbele zako Bwana
Be för dig Gud.
ambaye umetuita wakati wa jioni.
Du har kallat oss den här tiden.
Muda ni mzito,
Och tiden är svår.
muda ni mgumu,
Tiden är jobbig.
Ni wewe tu Jehova
Det är bara du, Herren,
ambaye unaweza kutusaidia.
som kan hjälpa oss.
Kama ilivyosemeka ndani ya maandiko matakatifu
Som det står skrivet i heliga skriften,
ya kwamba itakuwa siku za mwisho utamwanga Roho wako juu ya watu wote wenye mwili.
att det kommer komma slutet. Och i sista tiden ska du låta heligande komma ner.
Wakati yule mwovu shetani hataki watoto wetu waendelee, hataki vijana wetu waendelee, wazee wetu wakifa wakiwa na mapresha, watumishi wakijaa machozi na manunguniko.
När djävulen inte vill framgång, inte vill framgång av våra ungdomar, till och med våra äldre. Och han vill att vi ska fylla med sorg.
Yesu, tunasimama mbele zako tukikuomba uache mbingu ili kwamba Roho wako Mtakatifu atawale juu ya watoto wetu wanapokuwa shuleni, wanapokuwa nyumbani.
Men vi står inför dig, Jesus. Och vi ber, låt himlen så att heligande kan regera över våra barn när de är i skolan, när de är hemma.
Yesu, watabiri, wakonfondre walimu, wakonfondre dunia hii, wakonfondre kila anayewakaribia kwa njia ya kutabiri, kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus, må de predika, må de omvandla samhället och världen. Må de omvandla allting i den vägen av rättfärdighet i Jesus namn.
Vijana wetu Bwana wawe na maoni, wasikuwe amfute na dunia hii,
Må våra ungdomar ska ha syn. De ska ha syn i världen.
Katika jina la Yesu
katika jina la Yesu Kristo.
I Jesus namn.
Acha kama leo Bwana
Kwa jina la Yesu.
Låt som idag som vi står i templet.
tumesimama katika hekalu hili, ijulikane kuwa wewe ni Mungu ambaye uliita watumishi wa kanisa hili, wa kike na wa kiume, nao watabiri katika jina la Yesu.
Det ska bli känt som Gud som har kallat. Och låt alla tjänare profetera i Jesus namn.
Baba, mchana wa leo tunainua nafasi hii katika vitanga vya mikono yako.
Gud, den här kvällen, vi lägger den här församlingen i dina händer.
Mungu wetu, ulisema ya kwamba Bwana, kila mahali tutakapokanyaga umetupa Jehova, umetupa Sweden, umetupa Venice, umetupa kila mahali, nasi tutarithi, maana umetupanda na utatuotesha, umetupanda na utatukomalisha katika jina la Yesu Kristo.
Våra Gud, du såg Gud att varje ställe vi ska trampa på, du har givit oss, du har givit oss Sverige, du har givit oss Venice och varje plats. Och vi ska ha regera här för att du ska planta. Och du ska låta oss bli starka i Jesus namn.
Kama ilivyosemeka ndani ya maandiko matakatifu, wakati mtumishi wako Sulemani amemaliza kujenga hekalu, alisema neno moja kwako Bwana: ikiwa mtu yeyote ataelekea kwenye hekalu hili, ama akitembea anakuja kwenye hekalu hili, ama akitaja tu jina la hekalu lako, akiwa na shida, akiwa mgonjwa, akiwa na matatizo yoyote, Baba ingilia kati umujibu.
Som ditt ord säger, när Solomon hade byggt templet, han sa ett ord till dig. Om varje person ber i det här templet, eller kommer till templet, eller säger namnet av templet, om det är problem, om de är sjuka, om de har olika problem, Gud, du ska besvara dem.
Tunaomba Jehova Mtakatifu kwa watu wote walio katika Venice, kila atakayejua ya kwamba Bwana uko mahali hapa, akielekea Bwana kwenye hekalu hili, akikaribia katika nyumba hii, Baba asitoke kama vile alivyokuja.
Vi ber Gud, alla som är i Vännäs, alla som ska veta att du är här. Och när de ber emot och kommer i templet, och de inte går som de har kommit, utan de ska träffa dig och tala med dig.
Ukutanane naye, ukanene naye Bwana, ukafariji mioyo, e Mungu mwenye uwezo.
Och du ska hjälpa dem och trösta deras hjärta.
Magharibi ya leo Jehova, kila ambaye ameingia mahali hapa, Bwana usimwache arudi kama alivyokuja.
Och det här kvällen, Gud, alla som kommer här, låt dem inte gå tillbaka som de kom.
Wengi wetu hawana furaha, lakini Mungu anasema hapa ni peace be the world.
Många har inte glädje. Men Gud, du sa, det här är Peace Be Worldwide Ministries.
Na kama ni amani, Bwana anayetoa amani, anayeleta amani ni wewe Roho Mtakatifu.
Och också det frid som du ger, det är du som ger frid. Det är heligande.
Tunakuhitaji ushuke, tunakuhitaji unene, tunakuhitaji utende.
Vi kallar dig att komma ner och prata och göra dina gärningar i gudstjänare här.
Ukawabariki watumishi wa kanisa hili, ukabariki Wakristo wa kanisa hili, na kila watakalolifanya Jehova walifanye pamoja na wewe, maana ulisema pasipo wewe hatuwezi kitu, na sisi hatutaweza bila wewe.
Och välsigna kristna också här. Och allting de gör, Gud, må de göra tillsammans med dig. För utan dig kan vi ingenting. Och vi kan klara inte av utan dig.
Simama e Mungu wetu na ukatende magharibi ya leo.
Därför ber vi Gud att du gör i den här kvällen också.
Ninaomba jambo moja Bwana, maana Mungu wetu wewe ni Mungu wa upendo.
Jag ber ett ord, Gud. För att du, Gud, du är kärlekens Gud.
Mbingu ulisema hivi,
Och himlen, du sa så här.
Umtume nani aende aokoe dunia?
Vem ska du sända att frälsa världen?
Mtumishi wako Isaya aliposikia haya
När Isaya, din tjänare, hörde det här,
akaanza kufikiria ni yeye, lakini plani yako ilikuwa ni kumtuma mwanao Yesu Kristo.
han började tro det kanske är honom. Men din plan var att skicka Jesus, din son.
Na katika Yohana sura 3 mstari wa 16 umesema, kwa hivyo ulivyoupenda ulimwengu ukamtoa mwanao pekee, ili kila atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Och i Johannes kapitel 3, vers 16 säger så som Gud älskade världen, att du gav din enfödde son, att varje som ska tro på honom inte ska gå vilse, utan ska få evigt liv.
Baba, ninaomba utufunge kwa kamba ya upendo.
Gud, jag ber att du ska binda oss med din kärlekens rep.
Amen. Amen.
Yesu,
Asante Yesu. Asante Yesu.
tuko ndani ya confusion Papa.
Vi är i förvirring, Gud.
Ni wewe tunaweza kutosha confusion ndani yetu.
Det är du som kan ta bort förvirring mitt ibland oss.
Ni Roho Mtakatifu anaweza tosha confusion ndani yetu.
Det är Heligande som kan ta bort förvirring mitt ibland oss.
Maana mtumishi wako Yohana alisema hivi, tutakupenda ye Mungu ambaye hatujaonaka,
Som din tjänare Johannes sa, hur kan vi älska Gud vi inte sett?
na tupende ndugu zetu ambao tuko pamoja nao.
Och inte älska våra vänner vi är tillsammans med?
Tutakuwa tuko waongo
Då ljuger vi.
na Mungu hauko pamoja nasi.
Och inte Gud sanning i oss.
Lakini ombi langu magharibi ya leo
Men min bön idag, Gud,
ni kwamba kweli Mungu tufunge katika kamba ya upendo.
att du ska binda oss med kärlekens rep.
Tupendane Bwana,
Så vi ska älska varandra.
utufanye umoja Yesu, ili Sweden ielewe kwamba wewe ndio ulituita, ili kwamba watu waelewe kwamba wewe ndio ulituita, ili kwamba tuwe nuru, tuangazie watu walio katika giza.
Och vi ska ha enighet. Så att Sverige ska förstå att det är du som har kallat oss. Så att folk ska veta att det är du som har kallat oss. För att vi ska bli ljus. Och ljus för dem som är i mörkret.
Mungu, ninakushukuru kwa magharibi ya leo, kwa sababu utatenda na utaendelea kutenda, ambao ulituleta katika nchi hii
Jag tackar dig, Gud, för den här kvällen. För att du ska göra det. Och du ska fortsätta göra det. För att du har tagit oss till det här landet.
pamoja na ndugu zangu ambao tuko pamoja nao hapa na wale wote ambao wali mbali katika makomine mbalimbali.
Tillsammans med mina vänner jag är tillsammans med. Och alla som är långt i olika kommuner.
Umetuleta na purpose Jehova.
Du har kallat oss för din mål.
Haukutuleta ili kwamba sababu tulikuwa hatuna chakula.
Du har inte kallat oss hit bara för mat.
Haukutuleta kwa sababu tulikuwa hatuvai.
Vi har inte kommit till Sverige för kläderna.
Haukutuleta kwa sababu tulikuwa hatuna manyumba.
Vi kom inte för att få hus.
Lakini umetuleta hapa kwa purpose, ili kwamba tuangaze, ili kwamba tuangaze, tuangazie Sweden,
Utan du tog oss hit för din syfte. Att vi ska lysa. Att vi ska lysa. Lysa för Sverige.
tutangaze ya kwamba huu ni muda wa kuamka, hii ni muda wa kuamka na kutoka katika usingizi,
Och proklamera att det här är tiden att resa. Det här är tiden att resa. Och komma från sömnen.
maana usiku umeendelea
För att mörkret fortsätter.
na mchana unakaribia, na wokovu yetu ni karibu kuliko wakati tulipoanza kuamini.
Och dagen kommer. Och vår frälsning är nära oss. Men närmare än vi började.
Tukuze Mungu wetu mahali hapa.
Gud, vi ber. Låt din namn äras här.
Wape amani ndugu zetu, wape mshirikani ambao wako mahali hapa.
Ge frid till våra bröder och syskon. Och även i Pingstkyrkan som är här.
Achilia Roho Mtakatifu, tusiwe na jina tu.
Låt heligande. Vi ska inte ha bara ett namn.
Hatutakuwa tu wa Pentekoste ambao upentekoste hauonekani ndani yetu.
Vi ska inte bara kallas för pingst. Där inte pingst är synlig i våra liv.
Twaomba Roho wako ashuke na upentekoste uonekane ndani ya kila mtu.
Utan vi ber din heligande komma ner. Och så att pingst kan synas här mitt ibland varje person.
Bwana, moto wa mbingu ushuke.
Må himlens eld komma ner.
Mtumishi wako Yohana anashuhudia, anasema ya kwamba
Som din tjänare Johannes säger. Han säger:
mbele yangu kuna yule ambaye anakuja ambaye siwezi kuinama na kufungua kamba za viatu yake, na huyu atakuja atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
inför mig kommer någon annan större som jag inte kan komma ner för att öppna loss deras sandaler. Och den här som kommer ska döpa dem i heligande och i elden.
Yesu, uyatende sasa Bwana, ijulikane kwamba wewe ni Mungu.
Gör det, Gud. Det ska bli känt att du är Gud.
Hatutakuwa tunaigiza kanisani. No. Hatutakuwa tuna pretend.
Då ska vi inte låtsas i kyrkan.
No. Hatutajiita watoto wa Mungu
Vi ska inte kalla oss själva bara för Guds barn.
wakati hatuna uhusiano bora pamoja na Baba.
När vi inte har enighet med Fader.
Magharibi ya leo Bwana, tutendee, na uwe faraja kwetu, kwa jina la Yesu, amen.
I den här kvällen, Gud, Jag vill att du ska göra för oss och bli våra tröst, Gud. I Jesus namn. Amen.
Clap your hand. We honor you. Thank you so much.
Asante sana.
You may be seated.
Mnaweza mnakaa.
Thank you, God's servant.
Na asante watumishi wa Mungu.
And thank you for prayers.
Na asante kwa maombi.
It was powerful.
Alikuwa ni ya nguvu.
Welcome, Elijah.
Shangilia tena Yesu kwa makofi na vigelegele vya nguvu.
Klappa för Jesus. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ära till Jesus.
Kabisa, nampenda Mungu sana siku zote
Jag älskar Gud varje dag.
kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu.
För att vara Gud är trofast.
Haleluya.
Amen.
Ataweza kutuacha kamwe.
Och han inte lämnar oss aldrig.
Haleluya.
Amen.
Na maandiko yanasema hivi, alichokiunganisha Bwana
Och skriften säger, det som Gud har bindit ihop.
mwanadamu hawezi.